Moja tukielekea mahakamani ni kuwa hukumu ya kuwatuhumu watu, hukumu ya kuwa hukumu kati ya kesi ya mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wao wa taksi Joseph Muiruri itatolewa tarehe 3 mwezi Februari mwaka ujao kufuatia hitimisho la usajili wao katika Mahakama Kuu. Polisi watatu waliowakilishwa na wakili wao Cliff Ombeta na Katwa Kigen walitaka mahakama kuwaonea huruma wakisema kuwa wanajutia kile walichokitenda.
Baada ya kusikilizwa kwa kesi ya washukiwa wa mauaji ya wakili Willy Kimani, hukumu ya washtakiwa hao itatolewa tarehe 3 Februari mwaka ujao. Hakimu Jesse Lesiit alitoa mwelekeo huo siku ya Ijumaa akisema kuwa mahakama inaelekea katika likizo ya Disemba.
Sentence, you can take 3rd of February, since the court is going on recess. So I will either send it to be delivered by someone else or directions will be given. But that will be the date.
Familia ya wakili Willy Kimani ilikuwa imeiomba mahakama kutoa hukumu zaidi kwa washtakiwa waliopatikana na hatia ya kuwaua watatu hao.
This is the moment that he also takes the opportunity to apologize to the family, because the opportunity had never arisen. He would not be able to talk to them or call them. They had no phone, there is no connection. He apologizes to the family members, and some of them are here. And he's saying he's sorry. He regrets this incident. But then even for the family to start healing, even for the family to start healing, they must also start by forgiving. Because as long as that pain and anger is still in the heart, then nobody is healing.
Stephen Cheburut, Sylvia Wanjiku na mtoa taarifa wa polisi Peter Ngugi walipatikana na hatia ya mauaji ya wakili Willy Kimani mwaka huu na hakimu Jesse Lesiit. Watatu hao kupitia mawakili wao wameitaka mahakama kuwasamehe wakidai kuwa wanajuta matendo yao.
And he has reflected, he has thought about it. And realized that this was wrong. And it is on that bended knee that he comes before you and tells you that for the last 6 years, this regret has been on a daily. If he has regretted, my lady, isn't that a candidate that you need to forgive? These regrets have got a way of eating into you psychologically, and it gives you pressure, it gives you ulcers. All this is what he has told me. And this is as a result of this incident and the regret. Then I think he has suffered enough, and that's what I'm telling this court.
Willy Kimani aliuawa kikatili pamoja na mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri mwezi Juni tarehe 23 mwaka 2016. Waathirika watatu walitekwa nyara kwenye gari lao wakitoka mahakama ya Mavoko na baadaye mili yao ikapatikana imetupwa katika mto Oldonyo Sabuk ikiwa imekundikwa kwa mifuko nyeusi. Brian Amwai, LookUp TV.